Du! Ufaransa kuitambua rasmi Palestina kama taifa huru. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema nchi yake itatambua rasmi taifa la Palestina mnamo mwezi Septemba. Wakati huo huo, mjumbe wa Trump amesema Marekani inajiondoa kwenye mazungumzo ya Gaza. Katika hatua ya kihistoria na yenye athari kubwa kidiplomasia, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametangaza kwamba nchi yake itaitambua rasmi Palestina kama taifa huru ifikapo mwezi Septemba katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa. Uamuzi huo umeifanya Ufaransa kuwa taifa lenye ushawishi mkubwa zaidi barani Ulaya kuchukua hatua hiyo ya wazi, huku mvutano ukizidi kati ya Israel na Palestina. Katika chapisho lake kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, Macron aliandika kwamba kufuatia dhamira ya muda mrefu ya Ufaransa katika kuhimiza amani ya haki na ya kudumu Mashariki ya Kati, nimeamua kwamba Ufaransa itatambua Palestina kama taifa. Alisisitiza kuwa lazima kumaliza vita huko Gaza na kuhakikisha ustawi wa raia sambamba na kuhakikisha taifa la Palestina lina uwezo wa kustawi kwa amani. Tangazo la Macron linakuja katika muktadha wa historia ndefu ya jitihada za Palestina kutambuliwa kama taifa tangu mwaka 1988 ambapo Yasser Arafat alitangaza kwa upande mmoja uhuru wa Palestina akiwa Algiers. Zaidi ya mataifa 140 sasa yameitambua au yameonyesha nia ya kuutambua rasmi uhuru wa taifa hilo.